A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba. Alam tara, huoni, tambua ni namna gani Allah tabaraka wa taala amepiga mfano. Mfano gani? Mfano wa neno zuri. Neno zuri hapa makusudio ni neno la ilaha illa Allah. Hadhihi kalimatun tayyiba, ni neno zuri. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko watu wote? Ni yule aliyesema la ilaha illa Allah, halafu akalingania watu kwenye la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hamuoni, tambueni namna gani Allah tabaraka wa taala alipopiga mfano wa neno zuri ni sawa na mti mzuri. Sasa ili ufahamu neno zuri ambalo muumini analitamka lisipoleta tija mfano kama huu, ina maana neno hilo kwake si zuri, limekuwa kinyume chake. Aliyetamka ni mnafiki. Ma adhharahu laisa ma fi qalbihi, alichokidhihirisha kwenye ulimi wake sicho ambacho kwenye moyo wake. Kilichoganda kwenye moyo basi kitadhihirishwa na uhalisia wa maisha yake. Kashajaratin tayyiba, ni sawa na mti mzuri. Na mti huu wanasema wanazuoni kwa mazingira ya jazira ni mtende. Asluha thabitun, mti huu shina lake ni madhubuti. Ile shina la mti huu ambao limekamata limezuia mti huu ni madhubuti, gogo lake ni madhubuti. Wa faruha fi samai, na matawi yake yameelekea juu. Kwa hivyo mfano huu unatupa tafsiri yule aliyetamka neno hili la ilaha illa Allah katika ulimwengu huu, basi huwa ni kiumbe imara madhubuti, kama ulivyokuwa madhubuti mtende ambao shina lake ni madhubuti, hata upepo ukivuma hauyumbishi mti ule ukang'oka. Hata zikitokea fitna mbalimbali, basi yeye amekuwa madhubuti, kabakia pale pale, kiasi ambacho matendo yake anayofanya yanapaa kwenda mbinguni na analipwa kwa Allah, kama alivyo matawi yanakwenda mbele, yanapaa kwenda angani, na matendo yake yanapelekwa Allah na yanalipwa kwa sababu ya usahihi wa kalima aliyotamka. Huu mfano wa Islamu tuufahamu vizuri sana. Wa faruha fi samaa, matawi ya mti yako yameelekea mbinguni. Ina maana yule mtu aliyetamka maneno haya, basi Allah tabaraka wa taala amethibitisha kwa maneno hilo ni asili kwenye moyo, mzizi wake kwenye moyo uko sahihi, ndivyo alivyotamka, ndivyo alivyo ndani ya moyo wake. Kwa hivyo anachokifanya yeye sasa moja kwa moja kinakubaliwa na Allah, kwani kimeepukwa na shirki, msemaji yuko sahihi ndani ya moyo wake. Wal amalu salih yarfa'uhu, na matendo mazuri ndio anayefanya yale matendo yake yaende kwa Allah yaweze kulipwa. Kwa hiyo anachokifanya maanake ni kizuri kwa mujibu alichokitamka, na matendo yake yanakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwendelezo tuuti ukulaha, mti huu unatoa vyema matunda yake. Ina maana yule muumini alitamka vyema maneno haya mazuri la ilaha illa Allah, basi matendo yake baina ya viumbe wa Allah ni mazuri, yanatija. Watu wanafurahi kama wanavyofurahi kula matunda, basi wanafurahi matendo yake yalivyokuwa mazuri katika jamii ambayo anaishi nayo. Tuuti ukulaha, tena kula hinin, kila wakati.
Sio tu pale anapokuwa na furaha, akiwa ana furaha au hana furaha, yeye yuko sawa sawa tu, hakiuki maadili, yuko vizuri kabisa. Maana kuna watu huwa wazuri wazuri katika baadhi ya mazingira, mazingira wanageuka. Sasa yeye huyu anakuwa kila wakati yuko vyema. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal qadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wacha Mungu ni wepi? Yunfiquna fi sarrai wa dharra, muda wote wao katika hali ya wepesi, katika hali ya uzito, katika hali ya furaha, katika hali ambayo ana furaha, yeye yunfiquna, hajali, anafanya kheri. Kuna watu wanazuia wanapokuwa na ghadhabu zao, wanazuia wanapokerwa, akiwa vizuri anafanya. Wacha Mungu waone sifa hiyo, yunfiquna fi sarrai wa dharra, tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala, na Allah tabaraka wa taala anapiga mfano huu linnasi, kuwapigia watu, la'allahum yatadhakkaruna, lengo na madhumuni tuwaidhike, kututoa kwenye maanawi kwenda kwenye mahsus, tufahamu na tuweze kuelewa nini mantiki yake. Waarabu wanajua vyema sifa ya mtende ilivyo. Kwa hivyo aliyetamka vyema aangalie uimara na madhubuti ya mti na faida yake. Basi na mtu aliyetamka vyema maneno haya la ilaha illallah, atakiwa anachokifanya kitakuwa makubuli mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini matendo yake yanakuwa na tija katika jamii yake, hayana madhara, yana faida katika jamii yake. Khairun nas anfahum linnas, Mtume anasema mbora kuliko watu wote ni yule mwenye maslaha makubwa kwa wanadamu. Tu'ti hadhihi shajara at-tayyiba, mti huu mzuri unatoa thamara, matunda yake at-tayyib, yalikuwa mazuri. Kila waktin, kila wakati, bi amri rabbiha, kwa amri na idhini ya Mola wake. Wayadribu Allahu azza wa jalla al-amthala linnasi rajaa an yatadhakkaru. Allah tabaraka wa taala anawapigia watu mfano kama hii, matarajio makubwa kwao waweze kuwaidhika na kuonyeka. Kalima tauhidi ambaye mmoja anaitamka, mfano wake huo umepigwa. Sasa kila mmoja ajitazame, maneno haya aliyatamka yukoje, anatija hii? Mfano ndio umepigwa huu, aliyepiga mfano ni Allah kutupiga sisi. Kwa hiyo kama hakuna tija hii, manake bado tatizo lipo, lirekebishwe ili mambo yakae sawa. Umadhubuti wa kalima kwenye moyo wake bado, na umadhubuti ni yakini kwenye moyo wake au kujua Mola wake. Bila hivyo ni vigumu sana. Waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Islam, huwezi kuwa na subira kama una yakini, huwezi kufanikiwa kama una yakini. Alyaqinu wa sabru bihima tunalu alimamatun fi din. Yaqini na subira, kwa vitu hivyo tunapata daraja ya kuwa viongozi katika dini, kusimamia dunia. Kama hivyo vitu hamna, ni mtihani mkubwa. Sasa anasema katika inayofuata, wa mathalu kalimatin khabitha, mfano wa neno ovu ambalo kinyume na tauhidi, katamka kinyume neno ovu, yani huyu ni si sahihi, ni mshirikina. Kinyume cha tauhidi maana ni mshirikina. Kwa hiyo sasa mfano wa neno ovu ambalo si neno la tauhidi, kashajaratin khabitha, ni kama mti muovu. Wa mathalu kalimatin khabitha, mfano wa neno ovu, kashajaratin khabitha, ni sawa na mti muovu, mti korofi, mti usiofaa, mti wenye mashaka. Anapigia mfano mti huo, ijtuthat min fawqi al-ardi, mti huo umeng'olewa kwa juu ya ardhi, hauko imara chini ya ardhi. Ili mti huo imara lazima mzizi wake, shina lake lijikite chini ya ardhi, lakini umeng'olewa kwa uko juu ya ardhi, haujajikita chini ya ardhi. Ma laha min qarar, hauko imara mti huo.
Ndio sawa sawa na neno ovu. Mti huu ambao si imara, haujajikita katika ardhi, bila shaka na mti huu unachokitoa hakina tija. Baadhi ya wafasirina wanautaja mti huu ni shajaratul handal. Handal ni mti ambao mara nyingi hauoti ukaenda juu, unatambaa laini sana, na mzizi wake haujikiti kwenye ardhi, unakuwa juu juu tu, hauko chini ya ardhi. Matunda yake ni kama miba miba hivi, yaani ukamata huyu miba unapigwa na chuma na miba, na ukikata kula ndani ni mchungu kupita kiasi. Shajaratun khabitha. Kwa wale ambao hawana kalima tauhidi, hawana kalima tauhidi, maana yake ni sawa na mti muovu kama huu, mti khabithi kama huu ambao haufai, ni mchungu mkali, hauna tija yoyote, hauko imara kwenye ardhi. Kwa hiyo ni rahisi, jua likija unakauka, upepo ukija unasukuma, yani kila dhoruba ikija basi mti ule haukai tena. Kwa hiyo hauna uimara tena, unanyauka, unakauka, una vyote. Hii ni sawa na neno ovu, ni sawa na mti uliokuwa movu uliong'olewa juu ya ardhi, malaha min qarar, hauko imara, haujajikita kwenye ardhi, uko juu juu tu. Hivi ndivyo ilivyo kwa wale wote ambao hawako sahihi katika imani zao. Kafiri, mnafiki, hawako imara, basi ni sawa sawa na mti wa aina hii. Anasema wa mathalu kalimati shirki alkhabitha mithlu shajarati khabitha, mfano wa neno la shirki ambalo ni ovu ni mfano wa mti ambao ni muovu, mti mbaya. Wa hiya shajaratul khandal, handal nao ni mti wa handal, ni mti wa handal, mti ambao iktuliat min asliha, umeng'olewa kutoka kwenye shina lake, umetolewa. Laisa laha thabatun ala al-ardhi, hauko imara kwenye ardhi hiyo mti huo umetolewa na hauko imara kwenye ardhi hiyo mti. Wala irtifaa ila samai, wala haujainuka kuelekea mbinguni. Na maana matendo ya mtu ule hayapai, haendi, hayalipwi. Fatamutu, mti huo unakufa moja kwa moja. Baada ya kufa, watadharuha arriyah, na upepo unaovurumisha unaopeperusha unakwenda zake huko. Fakalimatul kufri, hilo ndo neno la ukafiri. Maaluha alfana, yani makazi yake ni kutoweka tu, hauna imara, ni kutoweka tu. Wala yas'adu lisahibia ila Allahi amalu tayyib, matendo mazuri ya mtendaji, matendo mazuri hayo hayapai kuelekea mbinguni, hayana malipo. Kwa hivyo neno la shirki ambalo mtu analo kinyume na tauhidi, basi ni sawa na mti ambao mti huu matawi yake haelekei mbinguni, hayapai, yamekaa mitabatu, lakini gogo lake si madhubuti, hamna kitu. Kwa hiyo huyu kwenye moyo wake alichokuwa nacho si kitu madhubuti, hakitoweza kumsaidia. Kwa maana hiyo hakubaliwi na Allah matendo yake, kwa sababu moyo wake sio sahihi, una shirki. Hatokuwa na tija katika dunia hii, bali atakuwa na madhara makubwa katika dunia hii. Kama tunavyoona leo, utawala uliokuwepo ni utawala wa kishiriki, wa kikufru. Kwa hiyo kila tukienda maovu tu katika jamii, watu wanazusha fikra za kiovu tu. Sasa hivi watu wanalazimisha dunia, lazima watu wote wakubaliane na mambo ambayo hayafai. Ndoa za jinsia moja zapigiwa debe na lazima ziwe, na washika dunia ni wa makafiri, na wametengeneza kila aina, lazima jambo liwe. Na tunaona hali hii inavyotuelemea. Dhambi mbaya kuliko katika dhambi kubwa zenye madhara makubwa, basi ni dhambi ya watu kuruhusu watu kuendeana wao kwa wao. Tazameni kaumu Lut, watu Nabii Lut. Lut si ingawa watu wakisikia Lut kidogo wanashtuka. Lut hata mwanae hampi jina la Lut, anaogopa hampi.
Lut ni mtume wa Allah jamani, ni si muovu, yeye ni mtume wa Allah. Yeye ndiye ambaye amewalingania watu wake waende kwa Allah, lakini wakawa wakorofi. Na moja katika kazi yao kubwa walizofanya ni kazi ya kuendeana wanaume kwa wanaume, na ndio maana yeye akawa anajaribu kuwalingania watu wake. Anawaambia watu wake, ataatuna alfahisha ma sabakum biha min ahad min alalamin, hivyo nyinyi mnaoendea uovu na uchafu ambao hajafantapo kufanya mtu yote katika ulimwengu, nyinyi ndio mnakuwa watu wa mwanzo. Ataatuna rijala shahwatan min duni nisa, hivyo nyinyi mnaoendea wanaume kwa matamanio kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, ama nyinyi kweli watu wakorofi waovu. Nabii Lut anawaambia watu maneno hayo, lakini maskini ya Mungu ndo kwanza hawasikii, ndo kwanza wao wanaona wako sahihi. Sasa malaika wametumwa na Allah kuja kwa Nabii Lut kuangamiza wale watu. Mkewe Lut ndo usaliti katika watu waliofanya, basi miongoni mwao ni huu. Akapenyeza taarifa kwa wale vijana wakorofi, jamani, kuna wageni wamekuja hapa nyumbani. Wale wakaja mbio mbio, wangu wangu, wanakwenda kwa wale wageni. Sasa Lut anawaambia, jamani, alaysa minkum rajulun rashid, hivi katika nyinyi hakuna hata mtu ambaye kiduchu, ambaye angalau akili zake ziko barabara kidogo, akatafakari haya mazingira? Watu bwana wakaambia, Lut, unajua sisi tunataka kitu tunakifahamu wewe. Sisi tuna haja na mabinti zako, hataki kuoa, sisi tunataka hawa. Wale malaika wanamwambia Nabii Lut, ondoka wewe na watu wako isipokuwa mkeo, ondoka. Hawa wataangamizwa muda si mrefu, ondoka. Lut anaondoka, ili ardhi yao ikachukuliwa katika hali wasiojielewa kwamba inachukuliwa ardhi, inapelekwa juu, inapelekwa juu, na wao wapo wenye fujo zao nini, hata habari hawana. Kufika huko mbinguni juu ikageuzwa chini juu juu chini, wakageuzwa, wakafunikwa, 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 wanakuja zao chini, na huku wananyeshewa mvua ya mawe, wanapigwa mawe huku na huku wanateremka chini kwa spidi. Hivyo ndivyo ilivyotokezea. Lakini Allah hakuishia kwamba ni wao peke yao. Wama hiya minadh-dhalimina bibaidi, pia hiyo kwa watu wenye waovu kama hawa haiko mbali, kwa hiyo itawasibu na watu wengine. Kwa hivyo kalima sahihi ilete tija sahihi. Ukiona watu wanasema wao ndio, lakini matendo yao ni ya maovu, wanatengeneza ovu katika jamii, hao hawako sahihi, mfano wao ni huu. Hivi ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala. Aya inayofuata sasa anasema waliokuwa sahihi Allah tabaraka wa taala huwapa uimara duniani, lakini pia wapo imara katika sehemu nzito kama sehemu ya masuala ndani ya kaburi lao. Anasema Allah tabaraka wa taala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya. Allah tabaraka wa taala atawathibitisha wale walioamini kwa kauli imara. Atawathibitisha Allah kwa kauli ambayo ni imara madhubuti, fil hayati dunia, hapa duniani. Aliyetamka kweli kalima hii ndani ya moyo wake serious, Allah atampa umadhubuti na uimara wa kweli hapa duniani, kiasi ambacho hatoyumbishwa wala kutetereshwa katika sehemu aliyokuwepo. Atakuwa madhubuti kama akatamka vizuri kweli kweli. Na si duniani, wa fil akhira, na akhira Allah atawathibitishia kauli hiyo ndani ya kaburi yao. Watapoulizwa masuala, basi Allah atawapa umadhubuti wa kuweza kutamka maswala, majibu sahihi. Ma rabbuka? Allahu rabbi, Mola wangu ni Allah. Hatotereka, atatamka, Allah atamthibitishia kwa sababu ya uimara wake. Mfano wake ni upi? Ni ule mti mzuri uliokuwa madhubuti shina lake, matawi yake yameelekea angani, matunda yake yanatoka na ni mazuri, yanaliwa. Na wewe duniani ukiishi katika hali kama hii, basi wewe utathibitishiwa kauli yako hapa duniani. Saa ya kuondoka utatamka maneno sahihi.
Yani ule muda wewe unaondoka duniani, basi utapata kalima tauhidi ambayo ukitamka hiyo wewe ni peponi. Ndani ya kaburi lako wakati wa maswala utajibu vizuri, hautoyumbishwa kwenda kwa sababu umeishi sahihi katika ulimwengu huu. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, na Allah hiyo ataipoteza kabisa kwa madhalimu. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, na Allah anafanya anavyotaka kwa hekima yake na uadilifu wake, hakuna kumteza nguvu. Kwa hiyo yule ambaye ameisha anavyotaka yeye asijidanganye kwamba atafanya kila mbinu, atamke maneno yake wakati wa kufa kwake, atategeshea alafu atamke. Hakuna ujanja, hakuna ujanja kwamba natamka alafu natengeneza mazingira bana, niue, nipige risasi nife, la ilaha illallah, piga risasi. Huipati hiyo. Tamka la ilaha illallah, upigwe risasi, basi utakuwa mzima. Utatamka maneno mengine ajabu ajabu, utakufa kwa maneno hayo, wala utakufa kwa kalima hiyo. Allah alipoteza nusu kabisa, na anafanya hivyo anavyotaka yeye, hakuna kumlazimisha. Tuogope Waislamu jambo hilo, tuogope sana. Yuthabbitu Allahu almu'minina bikalimatin tauhidi athabita imanan tama fil hayati dunya. Allah tabaraka wa taala atawathibitisha waumini kalima ya tauhidi iliyothibiti kwa imara, kwa imani iliyokuwa imetimia katika uhai wa duniani, hatta yamutu wa hum ala al-imani, mpaka watakufa na hali ya kuwa ni waumini. Wa fil barzakh fi quburihim inda suali, na katika barzakh, maisha yao ya barzakh baina ya duniani na akhera, kwenye makaburi yao wakati wa kuulizwa maswali. Wa yuthabbituhum yawma alqiyama, pia atawathibitisha wao siku ya kiyama Allah tabaraka wa taala. Wa yudhillu Allahu dhalimina bishirki billahi, Allah ataipoteza kabisa hiyo kwa madhalimu ambao wamemshirikisha Allah tabaraka wa taala, walkufru bihi, na kumkufuru yeye, ani sawabi wa rushdi, ataondoshea kusibu na kuongokewa na neno hilo, hawatosibu na wataongoka. Wayafalu Allahu ma yashau min idlali, Allah anafanya anavyotaka yeye kuwapoteza, kuachia kupotea. Man arada idlalahu, yule ambaye Allah amekusudia yeye kumwachia kupotea, biadlihi, kwa uadilifu wake Allah tabaraka wa taala. Wa min hidayati man shaa hidayatahu bifadlihi, na kumwongoza yule ambaye atakayetaka uongofu huo kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Fala mukriha lahu subhanahu wa taala, hakuna wa kumlazimisha Allah kwamba huyu muovu mpe kauli thabiti na huyu mwema mpe kauli sio thabiti. Hakuna wa kumteza Allah, anafanya anavyotaka kwa sababu hakuna wa kumlazimisha, anafanya hii kwa hekima yake na uadilifu wake. Hatokezei mtu akamteza nguvu. Hapa duniani wafalme na watawala wanaweza kuwa wanajua hivi ndivyo, lakini wakatokezewa kutezwa nguvu, wallahi akapindisha. Tunathibitisha maisha tuliokuwa nayo sisi, imefika pahala mambo mazuri, mwelekeo ni mzuri, maamuzi ya wananchi ni haya, lakini inafika pahala mtu kiongozi wa juu anageuza hapo hapo. Wapi? Kwa sababu huyu hana sifa. Anatuacha akatokezea kiumbe mwanadamu akamteza nguvu na akatezeka. Yupo pale kwa sababu ya watu, si kwa ajili ya Mola. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuteza nguvu akakubali, lakini Allah yeye hatezwi nguvu. Yaf'al ma yashau biadli wa hikmati, anafanya taka yeye atakayo kwa uadilifu wake na hikma yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu waumini, naihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe ndugu yangu katika imani, fursa yetu ya mwaka huu mwingine hiyo haiko mbali na kuja. Kwa hivyo kila mmoja katika sehemu ambayo anahisi bado ana mienyemeaje hajaweka sawa katika ile preparation ya kweli ya Ramadhani, basi naomba haraka sana, kama navyo nafsi yangu navyohusia, naye namuhusia ajitahidi plani sahihi kabla Ramadhani, plani sahihi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni fursa ambayo kuja kwake ikaondoka na wewe umekosa, umeangamia, umelaniwa. Raghima anfa abdin, raghima anfa abdin dakhala Ramadan falam yughfar la. Ramadhani imeingia inaondoka na yasingie katika tija ile. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu waumini, hakuna kitu muhimu kama mimi na wewe kujielewa. Kwa hiyo tumuombe Allah tufikishe, lakini tujiandae na kupokea vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwafanya alikuwa sahihi tangu mwezi mosi mpaka mwezi mwandamo wa mfungo mosi. Tufike hapa ndugu zangu katika imani, tutakuja kuendelea darasa yetu katika kipindi cha mwezi wa kula mchana.
Baada ya Ramadhani kupita. Tumuombe Allah tufikishe katika Ramadhani yetu na tukubali matendo yetu tutakayofanya hasa hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.